Mtazamaji wa Mnyasa Media, hapa naungana na Mnandi Junior kwenda kuangalia namna ambavyo matokeo ya uwanjani yanavyopelekea baadhi ya viongozi kutokutoa ushirikiano kwa waandishi wa habari kuzungumza. Mashabiki wa Simba wanatamani angalau hili jambo liweze kuisha kwa sababu wanasema kwamba timu ikishinda basi watoke wazungumze na timu ikipoteza basi wazungumze ili kubalance mizani. Bwana Mnandi, mambo jiji?
Safi, habari za majukumu.
Salama kwa muda kwenda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, nyinyi mashabiki wa Simba mnatamani watani zenu Young Africans wao wanazungumza baada ya mchezo?
Sio wao tu kwenye jambo lolote, sio kwenye mpira tu. Ukiwa umeenda kwenye mashindano yoyote yale, uwe umefungwa, uwe umeshinda, una mamlaka pia kuhojiwa, kuzungumzia mchezo ulikuwaje, wewe kama kiongozi unazungumziaje, ni focus yenu ni ipi kutoka hapo ili kwenda kupanga mipango mingine baada ya game yenu kupoteza au baada ya game yenu kushinda. Lakini isiwe rahisi kuzungumza wakati mmeshinda, lakini ikawa ngumu wakati mmepata sare ama mmefungwa. Na hasa kitendo ambacho kinachotokea sisi ni kitendo cha muendelezo, sawa, cha hawa watani zetu. So siwezi sikia kwa habari katika vilabu vingine. Tunasikia klabu moja tu afu ndo klabu kongwe. Na maana hii klabu ni dira kwa vilabu vingine. Je, tujiulize tunawafundisha nini hawa vilabu vidogo ambavyo vinatakiwa vijifunze kwa sisi wakongwe? Kama wewe unafanya vituko kama hivi, unaandaa steward kwa ajili ya kusukuma sukuma vyombo vya habari, kwa ajili ya kupiga baadhi ya mashabiki. Kwa hiyo hili jambo inakuwa sio jambo jema.
Ya kweli hayo?
Umeona bwana, na ndio maana hata Jumanne Muliro aliwahi kuzungumza kuhusu tukio lile la Dr.
Mnandi, ya kweli hayo?
Mohamed. Kama unamfahamu basi amchukulie hatua, amfikishe kule, amfanyie kazi. Na kwa bahati nzuri amemfuatilia, amemfikisha kule, amemfanyia kazi. Lakini vitendo bado vinafanyaje? Vinaendelea. Meja Jenerali baada ya mechi kutoa sare, Engineer Hersi na bodyguard wake, ukiacha ile ya Ally Kamwe ile ya Dr. Mo, hii sasa ya bosi wake Engineer Hersi na ule mwamba ule kama kawaida ule kijeba vile vya kukaa kwenye mabaa makubwa yale au mahoteli yale makubwa. Wakati anaenda kwenye gari yake, chombo kimoja cha habari ambacho chombo pendwa ambacho kimeingia hata mkataba wa matangazo ya maji na kinywaji chao kile. Umeona bwana? Lakini mwisho wa siku akawa anamfuata ili amuhoji, akapewa ubavu tu. Pap kule hakurudi tena.
Mnandi bwana.
Amepewa tumbavu ya mkono ile, kaguswa tu.
Ya kweli hayo?
Kaambiwa wewe rudi nyuma huko. Hakuna kumuhoji hapo.
Au nyinyi mnataka kukuza tu migogoro?
Sio kukuza, yani hivi vitendo tunaviangalia. Hata wewe rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan kwenye press zake zote bado anaviita vyombo vya habari, na vyombo vya habari vinapewa mandate kubwa sana kwa ajili wao ndio wasambazaji habari. Wachukue pale watuletee sisi. Sometimes inawezekana tusifuatilie live kwenye TV, lakini mwisho wa siku wale wa YouTube channel wakichukua, baadaye sisi tunaanza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, mara umeingia Insta, TikTok huko, Facebook, umeona Twitter, unakutana navyo vile vitu. Sisi tunavifuatilia, tunajua kwamba leo rais wa nchi kazungumza nini. Hoja tukwa na muda wa kusikiliza live moja kwa moja kupitia television. Lakini leo hii hao kwa na wabuguzi, sisi tunaweza tusijue rais wetu leo kazungumza nini. Dunia sasa hivi ni digital, iko hapa. Sasa wewe kama msemaji au wewe kama rais wa klabu unapofuatwa kuja kuhojiwa, unavyofanya vitu kama hivyo, bodyguard wako anakuja anamsukuma mtu wa media, alafu wewe umetulia, unamaanisha kwamba wewe ndio unafundisha hivi vitu vile vinaendelea kuwa sugu, vinapelekea watu kupigwa kwa sababu hiyo. Sababu yule mdada angekuwa mbishi angepigwa. Sababu alivyopewa tu punch ile. Dada yule mwenyewe katoka nyoya. Duki. Akurudi tena. Umeona bwana, lakini angekuwa mbishi, angefuata tena. Yule alikuwa anampiga kitasa.
Ili Mnandi limekuumiza sana.
Linaniuma kwa sababu ni mwendelezo wa matukio haya kwao. Kwa nini iwe kwao wao tu? Wao ndio klabu ya mpira hapa Tanzania, wengine vilabu vya kuvua samaki. Maana haiwezekani kila siku nyinyi tu. Mkishinda wanaojua hata wakiwa sebuleni kwao. Safi tu. Lakini mkitoa sare ama kufungwa, hutaki hata mtu akufate, akusogelee. Sasa hiyo inakuwa sio football. Sawa, eh? Ukiwa mwana football lazima ukubaliane na yote. Kuna kufungwa, kuna kusale na kuna kushinda. Sasa kama uamini mpira una matokeo matatu, kwa nini timu yako usibadilishe kacheze michezo mingine? Kuna michezo huwezi kufungwa huko. Ipo. Waende wakashiriki. Umeona bwana? Lakini kama mchezo wa mpira miguu umeushindwa, watoke, kwa sababu leo hao mnawakataa kuchukua habari kutoka kwenu. Baada hapo mnawaita kwenye place zenu waje kuchukua habari. Leo unamsukuma kama hivi.
Au Mnandi umetumwa tu kuja kulizungumza hili basi watu angalau wakerwe tu na kauli yako.
Mimi sijatumwa. Sisi tumezaliwa kusema ukweli kwenye taifa hili. Sawa, eh? Tumezaliwa kusema ukweli, hatujazaliwa kusema propaganda. Mimi nikizungumza propaganda hapa watu ambao wananifuatilia kesho na kesho kutwa watajua leo kaongea hivi, kesho kaongea huyu mnafiki. Lakini ukweli unadumu hata kama siku naondoka duniani.
Kwa hiyo wewe sio chawa.
Mimi sio chawa. Mimi hata siku nitakayoondoka duniani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini wenzangu watakuwa wamebaki nyuma, nitazungumziwa tu. Bana fulani tulikuwa nayo kwenye tasnia fulani, alikuwa anazungumza 1 2 3. Lakini kwa mnafiki watasema chawa kaondoka. Amani sasa hivi ipo, chawa kaondoka.
Lakini hata nikiondoka leo siwezi kuitwa chawa kwa sababu nazungumza ukweli. Na mimi ukweli sizungumzi upande mmoja tu. Mimi ukweli kokote pale kwenye klabu yangu kama kuna shida nitasema kwamba hapa kuna shida, ili mradi watu waelewe, kukae sawa, maisha yaendelee. Na upande mwingine kuna shida ninasema. Wewe utachukia kimya, ukweli nitafanyaje? Mimi nitasema, lakini kwenye hili hatuwezi kukaa kimya. Tunaona kila siku waandishi wa habari wanabuguziwa kila siku, na sisi tunatetea haki zenu. Wewe leo mtu kakusukuma kavunja kamera yako, atakununulia? Sawa, kesho na kesho kutwa na press yake anakuita. Je, ukigoma kwenda, habari yake ataiposti wapi? Ili watu tuielewe kuifuatilia. Si ataposti kwenye ukurasa wake tu wa Instagram. Kwa hiyo inawezekana tusifuatilie kwa uzito huo, lakini binafsi vyombo mbalimbali vinapochukua habari yako, maana tukio lako linaonekana ni kubwa, na maana vyombo vimekuja vimechukua vinasambaza ulimwenguni. Sababu clip hii haionekani Tanzania tu. Sawa, hii clip inaonekana mpaka Uingereza kule kule kwenye rais wa dunia Gianni Infantino anaona hii kwamba viongozi wa klabu wanafanya matukio ambayo hayastahili. Wewe ukiona kwamba wewe hutaki kuhojiwa, si unamwambia tu bwana, mimi leo siko sawa kwa ajili ya mahojiano. Haina maana kwamba bodyguard wako anamsukuma mtu na wewe upo unaangalia. Sababu juzi tuliona dhidi ya Ally Kamwe, pamoja Ally Kamwe alirudi nyuma na kumuonya mtu wake, acha hiyo habari. Lakini injinia hajamuonya yule mwamba. Anaingia kwenye gari yake anafunga, huyo anaondoka, mwandishi anaondoka. Kile kitendo kile sisi hatuwezi kuridhika nacho. Sisi vyombo vya habari ndio vinatufanya sisi watu watufuatilie kupitia hivi vyombo. Habari yoyote inapatikana kupitia hivi. Sasa wewe unagoma kuongea.
Labda pengine engineer hakuwa tayari kuzungumza.
Sawa, hata kama hukuwa tayari kuzungumza, ndo mamlaka unamwambia kile ule bodyguard wako amsukume mwandishi wa habari ili usizungumze. Wewe una mamlaka kumwambia muache aje nimjibu kwamba mimi leo siko sawa kuzungumza, sema maisha. Kwani mwandishi wa habari ataforce kama huko sawa kuzungumza? Mara ngapi hata Murtaza Mangungu anataka kuhojiwa, anasema bwana, mimi leo siko fit, nitafute kesho, naweza tukazungumza. Sababu anaweza kazungumza kitu akiwa na hasira, anaweza akatoa kitu ambaye kisio sahihi. Mtafute kesho wakati kashatulia, akili imekaa sawa sawa, azungumze kitu ambaye kiko sahihi. Kwa hiyo binafsi unamwambia tu kwa utaratibu. Leo unamsukuma, kesho unamuita kwenye press yako. Wewe mwenyewe usiweze kaona hata aibu kwa matukio haya wanaendelea kufanya haya. Wanaendelea kuwasononesha waandishi wa habari, sema hawawaambii, lakini sisi tupo kwa ajili ya ukweli. Taarifa tunazipata na tunasema kwamba vyombo vya habari vinachukia mnavyowahalasi kila siku. Kila siku mnawabuguzi, manake nini? Mkishinda mnawaita mpaka nyumbani. Kaa sebleni hapa ni hoji. Lakini mkitoa sare hamtaki kuhojiwa. Mnatumia mabodyguard wenu kusukuma watu. Sasa hiyo haipendezi katika mpira wa miguu. Mkubalini matokeo ya mpira. Kusale ni sehemu ya mchezo. Kwani mlipopiga hesabu mlivyokaa hapo juu, ambonduki hapo, mtakaa milele hapo. Hapo mmekaa kwa muda tu, kifurushi cha wiki hicho. Wenyewe tulisafiri, sasa tumerudi. Wenyewe tumerudi. Mnalalamika nini? Tulikuwa Manyara, tumetoka Manyara tumerudi Dar es Salaam, tumekaa kwenye siti yetu. Wewe unategemea unakaa siti ya dereva? Siti inayobadilishwa ni hiyo ya abiria huko. Ukishuka kituo kimoja, kituo kingine anapanda mwingine. Lakini siti ya dereva nitaendesha mimi tu. Ndio mwenye mamlaka niliyopewa na bosi. Wewe unakaje kwenye hiyo siti? Kwa hiyo ile siti hapo ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo mkatae kuhojiwa na waandishi wa habari, mfanyeje? Lakini siti hiyo tutaendelea kukaa sisi mpaka mwisho wa msimu. Yaani tuhakikishie hilo. Hatujawahi kufeli kwenye masuala hayo. Tutakaa hapo mpaka mwisho wa msimu. Kombe jipya tuwaachie nyinyi. Mwali bado mbichi, maziwa saa 6. Tuachie nyinyi bwaga bwaga kukaa kwenye maji nyinyi. Hicho kitu ambaye hakiwezekani. Hilo kombe si lazima tubebe. Iwe mvua, iwe jua, iwe nini. Kombe mwaka huu Msimbazi. Kwa hiyo nyinyi mtambeni, mtarukaruka, lakini hilo kombe mtaishia kuligusagusa, kulipamba, lakini na kwenda Msimbazi. Kwa hiyo niwaambie hizo kauli sio njema, na mimi nimuombe Jumanne Muliro kwenye hili na jopo lake lote, kwa sababu jeshi lake lipo pale kwa ajili ya ulinzi na usalama. Mimi nimuombe tu asisubiri mpaka mtu alofanywa tukio ndio aende akashitaki. Lile jeshi lake linapokuwa pale limeshuhudia tukio kama lile, kamata wale steward wote, weka ndani, ili mradi kukomesha hivi vitu, kwa sababu inaonekana ni mwendelezo, hawa ni sugu hao.
Neno lako ambalo natamani kuwazungumza na viongozi wa timu zote mbili, kwa maana ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans na mashabiki kwa ujumla.
Neno langu kwa viongozi sio wa timu mbili tu hizi kubwa, mpaka vilabu vingine vidogo, maana yake wanatakiwa vijifunze kwetu, lakini na wao wapo kwenye hizi ligi muda mrefu, wengine wanaingia na kutoka, lakini bado wapo ambao wapo muda mrefu toka wamepanda ligi hawajashuka. Kwa hiyo naomba viongozi tujifunze kwenye hili. Vyombo vya habari ni sehemu ya kusambaza habari kwa Watanzania na waliokuwa nje ya mipaka ya Tanzania, kufuatilia kwamba Tanzania kuna nini. Ligi tunasema imekuwa mpaka nafasi nne. Bila vyombo vya habari kuwepo na kutangaza haya mambo, ligi isingekuwa. Hivi vyombo vya habari ndivyo vinavyokuza taifa letu, kama hamlitambui hilo. Kwa hiyo unapovizuia hivi kukoto kupa kuvipa mamlaka yake kufanya kazi, hawezi kusema kwamba sisi tunakuwa au vilabu vyetu vinakuwa. Leo hii ukiangalia timu zenye mashabiki wengi, ukichukua National Al Ahly inayofuata Simba Sports. Kwa nini? Tunafuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii, ndio data zinasomeka humo. Data haziwezi kusoma ukiwa chumbani. Kwa hiyo niwaombe viongozi tuachane na hizi habari. Mpira unaendeshwa kiuweledi. Ukiona umeshindwa, toka kwenye kiti chako, waachie watu wa mpira waje hapo.